Tunafurahi tumefanikiwa, timu zetu za Yanga, za Simba na Azam na wengine, ila bado mimi kilio changu tukazanie kuinua vipaji vya wachezaji wa ndani. Yanga anasifiwa Mayele, Bangala, Jigi nani sijui anasifiwa kule Baleke, Chama, Ntibazonkiza. Sasa katika wale wanaosifiwa wachezaji wa Tanzania hawamo. This is a serious matter. Yaani nilisema jamani, sio jambo dogo. Mwinjuma. Nilisema siku moja pale nilialikwa kwenye sherehe za Yanga, nilisema kwamba mbona mnachukua wachezaji wengi? Jibu lao TFF wakaongeza kutoka 8 wakapeleka 12 wachezaji wa kigeni. We have a problem. Yani si waonei, lakini kuna tatizo. Okay, mnasukumwa na viongozi wa hizi klabu kubwa hizi. Klabu kubwa tatizo lao ni kushinda tu. Lakini nyinyi sasa mliopo hapa mtake interest. Hawa wanashinda kwa sifa katika kushinda huko timu ya Tanzania. Wachezaji wa Tanzania nao wanashinda. Ili lenu nyinyi waziri na naibu waziri na waziri wako na mkae na watu wa TFF seriously. Tutafanyaje? Hey. Hata Waingereza pale pamoja na kwamba wana ligi yao lile kubwa lile ina dunia nzima, lakini wana wachezaji wao kina Harry Kane, kina Saka, kina nani wa pale pale wanajulikana duniani. Hey. Sasa sisi ukiuliza mchezaji gani maarufu kule Simba, Sabaleke, sio mchezo. Kacheza mechi 6 tu. Hat-trick ngapi? Yanga kule nani? Mayele. Sasa sio akiondoka watapata nani? Lakini sisemi kwamba tusichukue wa nje. Tujiulize tu kwa nini wanaong'ara ni wachezaji wa nje. Full stop. Ndio nalolisema mimi tu hilo. Na tutafanyaje ili timu zetu hizi na wale wachezaji wetu wa ndani sasa ndio wawe vinara. Lakini kama tunachojali sisi ni kushinda tu, Ni ile mtu anasema kama unatafuta paka kwa kukamata panya, wewe unajali rangi ya paka. Ili nimechomekea, halihusu JKT. Nimepata fursa yangu tu ya kulisemea, kulirudia. Ndugu washiriki.